Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Mi nayo husema siwezi kuwa nafanya job tu nafanyia dem job.
Kwa nini?
Ah, hujaona bahati hiyo?
Oh, hiyo maji wago.
Songea songea wase wasisikie.
Oh, hiyo maji wago nini hizo mazawadi zawadi.
Ati 45 million.
Ah.
Ah, wasanii wengi unajua humalizwa na mademu.
Ah, basi alimadwa kitambo.
Haya ameshamalizwa.
Sasa
Malizwa huyo hawezi. Juu sasa.
anasikia huyu boy. Kuna sema ati alikupigia.
Hiyo ni pesa ya usanii kweli?
Eh?
Hiyo ni pesa ya usanii. Kuna muziki hapo. Muziki moja kwa mwaka alafu na
Sini mkao Mkamba.
ni Maru Mkamba.
Ah.
Oh, amenyamaza na ujanja aambii wenzake.
Mchukua ameingia pale Katelembo akachukua mavitu.
Oh, amepita nazo hizo.
Pita na mabawa pale wewe boys.
Alafu hiyo G-Wagon sijaona ikisonga. I think ni kitu imejengewa hapo.
Ah, mabati ile ni mabati.
Kitu imejengewa hapo. I think mtu wa rangi amecheza fiti hapo.
Eh, unajua pale
Haijasonga ni mbao hizo.
ulisema ni msee wa gypsum pale anaweza itengeneza.
Gypsum ameiunda fiti hapo.
Eh.
Eh,
Ah, ile sio gari. Unajua mimi husema kwa life. Bora wewe na mtu wako mko happy. Hiyo ndio kitu ina matter.
Hiyo ndio ina matter.
Hizo vitu zingine za dunia.
Juu sahii unajua tena sasa huwezi itia huyu jamaa nini gig ati akuja aimbe.
Eh, si tulimpigia simu akuje show ya tarehe 8.
Juu unamlipaje?
Tutamlipaje sasa?
Ananunua gari ya 45 million.
Tutamlipaje?
Wewe ukuja na 100,000 yako,
200 yako, 300 yako.
200 yako inasaidia. Hawezi hiyo.
Eh, but haina shida, haina shida. Ni boys wetu.
Hawezi. Hiyo haina noma.
Ni boys wetu pia.
Sasa labda akuje free sasa.
Ni boys wetu.
Na si hata tarehe 8 anaweza kama.
Ni boys wetu. Eh, hii ya tarehe 8 Machi.
Hii ya macha.
Eh.
Si yako na big day tarehe 1. Hiyo ni kali hiyo.
But mi utambua, mi unajua mi hata sitambuagi Baha. Ah, mi utambua Diana mbaya. Niuliza kwa nini?
Oh, kwa nini?
Ah, ule dem anajua kuact. Ule dem actress mbaya.
Anact mbaya eh? Ala.
Ule dem amelia miaka 5.
Alafu na lakini si amemuumiza magoti juu kila mwaka anaanguka juu anashtuka.
Alafu unajua kuna kitu mbaya. Alafu unajua
Mi nayo.
but yuko emotional. Ule dem uko emotional mbaya. Eh, unajua sasa?
Unajua pia labda inaweza kuwa ali kwa sababu imemsurprise.
Ah.
Anaona G-Wagon na anajiambia, oh Mungu wangu, huyu kijana atalipaje?
Oh, usema ni malon malon nini?
Ah, itakuwa kwa malona hapo nini?
Eh. Atunasema atachotwa.
Ya, hii March nini? April eh?
Ah.
Hizo malori hizo zinaingia Ruiru mbaya. Hizo malori na unajua najua atanipigia, najua atakupigia.
Eh, pale. But unajua but unajua kuna msanii anasema tuna hate.
Najua atakupigia.
But hakuna msanii hate.
Anasema kuna msichana hate. Sisi tuna advice boys wetu unajua.
Eh. Eh.
Mimi ni boys wetu.
Eh.
But anyway, mi ikikuwa mbaya unajua mi akinipigia nikope mi sasa siwezi.
Ah, mimi najua nipigia asubuhi akaniambia nimweke kitu niko nayo.
Wasanii wanakopa.
Nishampiga 1200 yangu.
Wadau na wadakuzi Tom Daktari wakiwa pamoja na Sammie Kioko wameenda mbele na kureact history ya Bahati kwenda mbele na kumzawadi mkewe Diana Marua a G-Wagon ambayo inasemekana kwamba kulingana na Bahati ina cost 45 million. Wameenda mbele na kuuliza maswali mengi pale, inakuwaje Bahati anaweza kuafford gari la 45 million ili hali ya utoa ngoma moja kwa mwaka? Na wakaenda mbele na kusema kwamba Samsi kama huyu hata unaweza muitia gig aje, utamlipa aje kama ana spend 45 million ukiwa na 100 kako ni kana kwamba tu unamdhihaki pale. Na wakaenda mbele na kudokeza maybe sasa Bahati aweze kuattend show yao ambayo itakuwa tarehe 8 March, free of charge. Na hii iliweza kufanya Bahati kuweza comment kwenye hii video pale ambapo alienda mbele na kusema, "Kumbavu zangu, I am coming to support you guys for free on 8 March." Na Tom Daktari akaenda mbele na kuweza ku reply kwenye hii comment ya Bahati na kusema, "Bahati Kenya juu otherwise kuku afford saa hii hatuwezi." Na ukiangalia vyema kabisa hapa kwenye video, Tom Daktari anazungumza about pressure ambayo Bahati na mkewe Diana Marua wanawapa wa Kenya, na wakaenda mbele na kudokeza kwamba as long as wewe na mtu wako mko happy, that's what matters, haufai kucompare your relationship with other people.